Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, au umeweza kushuhudia akiweza kufanya hivyo akienda kulitafuta kombe lingine la tano kwenye msimu huu, akiweza kuwa katika zile mbio za ubingwa akishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiyo umeweza kushuhudia kwa michezo ambayo ameweza kucheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi leo hii walikuwa uwanjani kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara nyingine, wakiweza kuwaalika Walamba Ice Cream. Hapa nazungumzia Azam FC, mchezo ulioanza majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, ukiweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kufanikisha kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kupiga magoli mawili kutoka kwa Pape Ousmane Sakho pamoja na Sadio Kanouté mabao na lingine lililofungwa na Azam bao 1-0, mchezo ambao ukaweza kutamatika kwa kuweza kupata ushindi. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa unafahamu kuhusiana na msemaji wa zamani wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka baada ya mchezo huo kwa kutizama dakika 90 za mchezo huo uliopigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Anasema kwamba kwa mpira huu niliouona, sidhani kama makolo huko kombe la shirikisho wanakwenda kunufaika na chochote. Hili timu bado halina kitu msimu huu. Tuachie sisi Yanga tuwaoneshe namna ya kuweza kuwapatia burudani mashabiki zetu. Ukweli ni kwamba hili timu ni bovu, bado lina matatizo lukuki. Wakiweza kuchangiana na mambo ya uwanja wanasahau kujenga kikosi chao. Umeweza kushuhudia Azam hawakuwa na wakati mzuri, lakini wangekuwa wameweza kukamilika kama wachezaji wote wa Azam walivyo, basi leo hii ungeenda kushuhudia kipigo cha mbwa koko kingeenda kutambaa pale kwenye uwanja wa Mkapa. Ni huruma ambao wameweza kuifanya Azam kuweza kuwaheshimisha mabingwa hawa ambao wanawakilisha kombe la shirikisho. Kama isingekuwa ni hivyo, basi leo hii ili timu lingeenda kuchezea kichapo cha mbwa koko. Unaona bana, hiki ndio alichokisema Bwana Haji Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Azam pamoja na Wekundu wa Msimbazi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeonaje kile ambacho amesema Haji Manara?